Uhabari gani mwana KOA TV, karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya jana alipata wasaa wa mahojiano na waandishi wa habari. Waandishi wa habari walimuuliza kuhusiana na uchaguzi wa Marekani. Rais Vladimir Putin aliweza kuzungumza mambo mengi katika mkutano huo na waandishi wa habari. Na nukuu moja ya maneno ambayo alizungumza rais huyo wa Urusi Vladimir Putin kuhusiana na uchaguzi wa Marekani. Alianza kwa kuzungumza, "Nachukua nafasi hii kumpongeza Donald Trump kuwa rais wa Marekani. Nilisema nitafanya kazi na yeyote atakayechaguliwa kuwa rais wa Marekani. Hakika tutafanya hivyo kwa vitendo." Najua unaweza ukawa unafikiria Donald Trump kwa vyovyote unavyotaka, kwa sababu kila mtu huvutia upande wake. Kurudi tena kama rais ni kwa sababu kubwa za kibiashara, ninavyoelewa kiufupi. Lakini kuhusu siasa anaweza kusababisha matatizo kutokana na kipindi chake cha hapo awali cha urais hakujenga taswira nzuri. Alifanya majaribio mengi ya kutaka kunidhoofisha. Sasa amerudi tena kama mtu jasiri na sio tu kunyosha mikono wakati akipata shambulio la kuuawa, lakini alisema tupambane, sio jambo la kawaida, na alifanya hivyo akiwa katika wakati mgumu. Na mtu anavyoonyesha ujasiri wakati mgumu huonesha alivyo. Kwa maoni yangu, jiamini kama mwanaume. Hayo ndiyo maneno aliyosema rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya jana alivyokuwa anahojiwa na waandishi wa habari akizungumzia kuhusiana na urais wa Marekani. Ifahamike kwamba Donald Trump aliingia katika urais wa Marekani katika kipindi cha awali kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2021 alivyoshindwa urais dhidi ya Joe Biden, na sasa hivi amerudi tena madarakani akiwa kama rais wa 47 tangu uchaguzi wa urais wa Marekani ulivyoanzishwa. Donald Trump anakuwa ni rais wa pekee tangu kutokea nchini Marekani kuweza kurudi tena madarakani. Donald Trump amerudi kwa kishindo katika kiti hicho cha urais na akiwa na mipango madhubuti kuifanya Marekani kuwa ni taifa kubwa ulimwenguni. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Ulikuwa nami D wa KOA TV. Tukutane wakati ujao. Bye bye.